Keki iliyokatwa na mfalme mdogo Desemba 11, 1981, machozi ya furaha yalikuwa yamemwagika kwenye kitanda katika hospitali moja kwenye mji Buenos Aires, Argentina. Machozi hayo yalikuwa yamechanganyika na sauti nzuri ya mtoto mdogo ambaye alikuwa juu ya tumbo la Bi Mary Fernandez. Mtoto huyu hakuwa mwingine isipokuwa ni mchawi mdogo wa soka Javier Pedro Saviola Fernandez. Siku hii ilikuwa muhimu kwa taifa la Argentina kwa sababu mbingu ilikuwa imepasuka, imeruhusu nafsi yenye kipaji kikubwa cha soka kuingia kwenye mwili wa damu na nyama wa Javier Saviola pale Buenos Aires. Saa chache baada ya nafsi ya Javier Saviola ikaanguka na mwili kwa ajili ya kuanza safari ya kuthibitisha nguvu ya uumbaji. Baada ya uumbaji kukamilisha utambulisho wa Javier Saviola kwenye uso wa dunia, ile hadithi ya kipaji cha soka kilichofanya mfalme wa soka Pele kunyanyua macho juu mbinguni na kukubali kuwa Saviola alikuwa ni mabaki ya Diego Maradona ikawa imeanza. Javier Saviola akiwa na umri wa miaka 16 akapata nafasi ya kucheza katika klabu ya River Plate ambayo ilikuwa kwenye mji ambao alishuhudia zoezi la mwili wake kujazwa pumzi ya uhai, yani mji Buenos Aires. Saviola akafanikiwa kuucheza kwa mafanikio katika klabu hiyo, akachukua kikombe cha Apertura 1999 na kikombe cha Clausura Championship mwaka 2000. Ule mwili wa nyama uliobeba nafsi ya Saviola ukamaliza kazi yake kwenye bara la Amerika na Kusini, akaamua kuota mabawa na kwenda barani Ulaya kutafuta chakula kingine cha nafsi. Safari hii mwili huo ukatua pale FC Barcelona na ukafanya mengi makubwa, kwani katika msimu wake wa kwanza tu Saviola alifunga magoli 17 akiwa kwenye kivuli cha kocha Charles Rexach akiwa kijana na umri wa miaka 19 tu. Baada ya kucheza Barcelona akacheza Monaco, Sevilla, Real Madrid, Benfica, Malaga, Olympiacos, Everona, Encampo na timu ya taifa ya Argentina. Safari yake ya soka ikiwa imeishia kwenye timu hizo, shingo ikajaa medali za kutosha. Akastaafu akiwa ametimiza maandiko ya ufunuo wa maisha yake juu ya kipaji chake alichopewa na Mungu Baba. Leo Saviola anakula keki kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Zaidi utakumbuka ile hadithi ya mama yake aliyokuwa analia kwenye furaha kwenye hospitali moja mjini Buenos Aires kwa sababu Mungu alimpa mtoto wa kiume ambaye amefanikiwa kuthibitisha kuwa daima macho ya mama ni baraka. Imeandaliwa na Omari Kombo na kusimuliwa na mimi Joseph Mshanga. Kwa habari za michezo endelea kuitazama J19 TV.